Online Gospel Fest.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachukua nafasi hii kwanza kumtambulisha Mchungaji Obedi Marko Sarakikya ambaye ameteuliwa kuwa askofu kwenye sinodi ya 11 ya Tanzania Methodist Church. Ninamleta hapa ili asimikwe katika huduma ya uaskofu na kufanya kazi katika jimbo la Arusha na kwingineko Tanzania na hata ulimwenguni kote.
Hapo sasa. Piga makofi tena mengi. Wakati huo tutakuwa tukiimba wimbo Kijito cha Utakaso
Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso
wa uaskofu.
Ndiyo, ninaamini hivyo.
Je, wewe kwa moyo wote wako wote utajitahidi kutafakari ukweli wa Kristo na kulinda kanisa kutoka mafundisho ya uongo yasiyokubaliwa na neno la Mungu?
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, wewe utamtukuza Mungu katika maisha ya uaminifu, kweli na utauwa, ukiwa kielelezo katika matendo mema yote?
Ndiyo, nitaishi hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, wewe utajitahidi fanya watu wote wakae katika upendo, utaratibu, amani na kukuza kanisa kwa kuleta uamsho na kuongoza kanisa ili litimilize majukumu ya kijamii?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitajitahidi kufanya hivyo.
Je, wewe kama askofu utatunza kweli ya Injili kwa haki na kutekeleza sheria ya kanisa kwa uadilifu na kutumia madaraka ya kuteua na kuweka mkono kwa wachungaji kwa uaminifu?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya hivyo.
Naomba ukiri. Karibu.
Mimi Mchungaji Obedi Marco Sarakikya ninaapa mbele ya Mungu na Wakristo wote kwamba nitashika katiba na kanuni na mafundisho ya TMC na kufanya kazi za uaskofu kwa uaminifu na kujitahidi kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya TMC.
Amen. Niwaulize watu wote. Je, mnakubali kuwa askofu mteule Obedi Marco Sarakikya asimikwe kuwa askofu na mko tayari kumwombea kwa Mungu na kumsaidia katika huduma yake? Tuombe. Mungu Baba, Bwana wa ulimwengu wote, kupitia mwanao Yesu Kristo umetuita katika umoja wa kanisa la kiulimwengu. Sikiliza maombi ya watakatifu wako katika kazi na miito yao, ila kila mmoja awe chombo cha amani yako. Na umpe mtumishi wako askofu mteule Mchungaji Obed Michael Sarakikya atakayebarikiwa kwa paji la neema kupitia mwanao Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Maaskofu wameitwa ili kutumikia kondoo wa Yesu kwa umakini mkubwa, ambaye amekufa kwa ajili ya watu. Askofu anapaswa kuwaombea kondoo na kuwachunga na kisha kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani na kuwaongoza watu kufikia kimo cha juu cha utakatifu na kuchochea karama za kiroho na kuwatia moyo wachungaji ili waweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na pia kulilinda kanisa na upotoshwaji wowote ule kwa uvumilivu mkubwa. Askofu pia lazima awe na moyo ya kukuza kazi hii ya kueneza Injili. Askofu ni muhimu kufuata ujasiri wa mitume wote waliotangulia mbele za Mungu. Askofu Obed Michael Sarakikya, tunaamini kuwa umepima kazi hii ya uaskofu na kukubali wito huu, na sasa uko tayari kujitoa kabisa kwa wito huu mkuu. Tunakuombea kuwa utatoa nguvu zako na moyo wako kwa kufuata mafundisho ya Yesu Kristo kama alivyokuwa yeye. Na sasa tunaomba tena kujua yafuatayo. Askofu Obed Michael Sarakikya, kumbuka mara zote kuwa Mungu amekuchagua na kukuheshimu sana ili kutunza kanisa lake ambalo kwa gharama ya msalaba alilinunua. Walinde watoto wa Mungu katika ukweli, waongoze wakamtumikie Mungu ili ufalme wa Mungu uje. Uandae wawe tayari kwa ajili ya unyakuo hata atakapokuja. Huwezi kufanya haya kwa nguvu zako, bali utawezeshwa tu kwa nguvu toka juu. Omba ili Mungu azidi kukujaza Roho Mtakatifu ili kazi yako ikabariki mbele za Mungu. Amen. Tutakwenda kuimba wimbo hata ndimi elfu elfu. Naomba tusimame tena wote tunapoimba wimbo huu, na wakati huo sasa kiti chake kitakuwa kinaletwa. Hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Yesu aliwezalo kufukuza hofu, anifurahisha Waweze kuweka vitabu vyao na waweze kusogea karibu na msimikwa. Naomba apokelewe vitabu alivyo navyo sasa. Maaskofu, naomba sogee sasa na tutakwenda kuomba sala maalum kwa pamoja. Tuweke mikono wote. Mungu Baba, wewe ni Mungu uliye mkuu sana. Umetukuka, umeinuliwa Mungu wetu uliye mkuu. Tazama Bwana, tunamleta mtumishi wako katika kiti hiki alichokaa kwa ishara ya mamlaka ambayo Mungu umemwandalia katika utumishi wake. Roho Mtakatifu mwenye nguvu na mamlaka, tunaalika mamlaka na uwezo juu yako. Onekana Bwana kama vile Bwana ulivyotukuka Mungu wetu. Natazama enzi na mamlaka umekuwepo Mungu. Hakika Bwana utadhihirika. Bwana ukampake mafuta mtumishi wako akatende sawasawa na mapenzi yako. Tunamleta mbele zako ee Bwana Mungu mwenye mamlaka na uwezo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tenda na ukajibu tena. Jidhihirishe Bwana kwa mtoto wa Obedi Sarakikya, akatumike ee Bwana kwa nguvu na mamlaka. Roho Mtakatifu ukaamshe ari ya utenda kazi ndani yake. Weza na mamlaka na nguvu. Tunaondoa kila roho zote zilizo kinyume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukamsafishe. Weza na nguvu na mamlaka yana wewe Bwana. Sante kwa sababu wewe ni Mungu. Heshima na mamlaka tukupe wewe Bwana. Tunaomba haya yote Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa na kwa mamlaka ya conference, ninatamka Mchungaji Obedi Mark Sarakikya amesimikwa kuwa askofu wa kanisa la Methodist. Na katibu mkuu, ninaomba vazi lake rasmi. Basi nimwombe Askofu Alikadi pamoja na Askofu Paa watashika na kumvika vazi lake sasa la utumishi. Jamani, makofi.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Neno la uzima kawatumikie watu wote, wanadamu wote, kwa uaminifu wote. Pokea katiba ya kanisa letu la Methodist, yaliyoko ndani yake ukayashike kwa uaminifu wote na kutenda. Wakati huo sasa, kwa heshima kubwa ninamwita mgeni rasmi aje kumkabidhi katiba ya nchi ili akayashike yote na kuyaheshimu mamlaka yote yaliyoamriwa. Karibu baba.
Nami nakupa katiba hii iwe taa na mwanga utakaokuongoza katika kazi zako zinazohusiana na serikali na nchi ya Tanzania. Nami nakupa katiba hii ikiwa ni sehemu ya taa itakayokuongoza katika kazi zako, katika kufuata na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu za utumishi ambao umeainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Pokea sasa.
Wakati huu sasa nimwite mke wake afike mahali hapa. Haya, ninaomba umpokee hivyo vitabu vyote sasa, na niombe kiapo. Atakwenda kula kiapo.
Mimi Askofu Obedi Marco Sarakikya nimekubali na kukiri mbele za Mungu kuwa nitakuwa mtii kwa kazi za Mungu na uongozi wa kanisa na kushika katiba na kanuni za Tanzania Methodist Church, sheria za nchi. Nitatumia mali zangu, nguvu zangu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu wote katika utumishi wa uaskofu. Niko tayari kutumwa katika jimbo lolote duniani na kutumika kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote kwa wakati wowote unaofaa na usiofaa. Ninakiri kuwa nitafanya kazi hii kwa kufuata misingi ya Biblia na kuhakikisha kuwa ninaleta uamsho katika huduma kama vile muasisi wa kanisa John Wesley alivyotenda na kufuata agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ndio ukiri wangu mbele za kanisa na mbele za Mungu. Amen.
Amina. Naomba anikabidhi kiapo hiki sasa, nami ninamkabidhi katibu mkuu kwa kumbukumbu. Tutampa photocopy ya kwake, tutabaki nao original. Nakwenda sasa kumkabidhi cheti cha barikio, kinasema Certificate of Ordinations. It's hereby certified that Obed Michael Sarakikya has been ordained as a bishop of Tanzania Methodist Church, as a pledge of heavenly favor according to the word of God.
Vigelegele na makofi wakati anapopokea cheti. Amen.
Basi ninaomba kiti hicho sasa, kiti cha askofu kiweze kuletwa hapa. Yeah. Karibu uweze kukaa sasa. Karibu pamoja na mama, watakaa hapo sasa wote kwa pamoja. Piga makofi mengi sasa.
Niombe katibu mkuu usogee hapa mara moja. Wakati huu sasa anaenda kupokelewa rasmi na baraza la maaskofu. Naomba mkakushikie fimbo na ukae pembeni kidogo, na nimuombe sasa asimame. Tawaomba maaskofu sasa watakwenda kumpokea rasmi katika baraza lao, na kuanzia sasa atakuwa ni mmoja wao. Tuanze na askofu wa mission. Karibu baba, umkumbatie. Makofi mengi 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 mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba yetu Askofu Arkadi jimbo la Geita, naye anakwenda kumkaribisha baraza la maaskofu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nimwombe sasa Baba Askofu Allen Siso jimbo la Mashariki na Pwani, naye anaenda kumkumbatia kwa furaha kubwa kabisa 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 kabisa. Haleluya, haleluya. Wanakumbuka mbali sana, amezaliwa kutoka jimbo la Mashariki na Pwani, Dar es Salaam, na pia katibu mkuu kwa sababu ni miongoni mwa baraza la maaskofu, na yeye sasa anaenda kumkumbatia. Piga makofi mengi. Hauna mipaka tena, pendo wangu na Yesu.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Baba hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu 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 hauna mipaka kamwe. Hauna mipaka kamwe. Hauna mipaka kamwe.
Amen. Wakati huo sasa wanafuata wachungaji wote waliovaa uniform.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yahweh hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yahweh hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Baba hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yahweh hauna mipaka kamwe. Hauna mipaka kamwe. Hauna mipaka kamwe. Hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na hauna mipaka kamwe.
Amen, amen, amen. Basi niende kuwainua viongozi wetu wa serikali waje pia kumpa mkono wa Hongera, karibu sana viongozi wetu wa serikali, kianza na mkuu wetu wa wilaya pamoja na diwani yetu. Amina baba.
Leo ni usiku Bwana amefanya, Bwana amefanya, tushangilie,
Viongozi wetu wa serikali, bado baba yetu anakuja. Karibu sana, karibu sana.
Bwana amefanya, Bwana amefanya, tushangilie, tushangilie. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
Haya, wa mwisho kwa nafasi hii ya madhabahuni, mahali patakatifu pa Mungu, ni watoto wake, uzao wake. Naomba kimbieni hapo watoto.
Ndio Bwana, ndio.
Yao mama yetu mpendwa, piga makofi kwa ajili ya mama yetu mpendwa.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord.
Haya, haya. Haya, haya, haya. Basi nao wanasogea taratibu kabisa. Upendo, jamani, mbona mnanibadilishia wimbo? Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Karibuni. Haleluya, haleluya.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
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 Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hauna mipaka kamwe.
Amen, amen, amen. I say.
BTVONLINE Gospel Fest.